Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, kinara yule yule ambaye anakuletea vitu vikali kutoka hapa panga la Burundi. Ebane, nyuma ya kamera ninaye huyu ni Mreno, huyu ni Mreno mwenye asili ya hapa hapa Burundi bana. Anaitwa Juma Cristiano. Bana, ninaye mmoja kati ya wasanii ambao wamesainiwa kwenye lebo ya Gang. Nadhani mnamfahamu, ameshatoa kibao ambacho alishirikiana na bosi wake. Bane, mambo vipi kwanza?
Shwari shwari, niko poa.
Uko poa? Unajisikiaje bana kufanya kazi na legend kama Lolilo?
Najisi furaha tu, nafurahi sana na najivunia kuwa yani niko kwenye lebo ya huyu legend kama Simba.
Okay. Bane, kwa wale ambao hawakufahamu, unaitwa nani na unafahamika kwenye wimbo gani?
Anaitwa Aslion, nafahamika kwa wimbo ambao na umepeleka jina la Ndaba, ni featuring, nimemu featuring Lolilo.
Okay.
Ya na ndo bosi wangu tena.
Bana, kile kichupa kilikuwa kikali sana, mimi nakupongeza sana. Alafu na ngoma vile vile kwa nzuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na baada ya ile ngoma ni kitambo kidogo. Ni kitambo kidogo hivi, kuna lolote ambalo linaendelea sasa hivi ili kuachia ngoma inayofuata?
Ya tunajiandaa kutoa kingine kibao na najua kama hicho kibao kitakuwa kikali sana na kila mtu atapashwa tu aaminie tu.
Okay.
Ya.
Zaidi ya Ndaba.
Zaidi ya Ndaba kama mara 5 mara 10 hivyo sijui, sababu nimekaa muda mrefu sana nikikaa kimya, lakini sikusema eti nimekaa kimya sababu sina mashahidi au sababu sina kazi. Ni juu tu nilikuwa kuna kitu kingine ambacho niko naandaa, kitu chenye hata wengine watashuhudia na watu, yani no competition kabisa.
Okay.
Yeah.
Alafu inasemekana kwamba wewe kukaa kwako kimya ilikuwa ni management ndio ambayo ilikuwa haina uwezo wa kukumudu wewe ili kutoa vibao mara kwa mara.
Ya, hapana, sometimes kwa mwimbaji kuwa kimya vinahitajika, sababu unajua tena naombaga kuna sheria za muziki, yani sio ndo kutoatoa ovyo ovyo. Piko saa inaombaga ikae ili ujifunze mengi na urudi ukiwa na nguvu fulani kuliko mwanzo.
Okay, bane, tumeona umefanya show leo, umepewa dhamana ya kuweza kuburudisha mashabiki leo siku ya Idi, na tumeona umejaribu kiasi fulani, sio kusema kwamba ndio hivyo sema umemfunika bosi wako, hapana, lakini tunaona kama level inazidi kwenda inakuwa hivi. Kufanya show na bosi wako inakukuza au inakududumaza? Yani ukisema wewe kama wewe hautofanyaga lolote.
Yani nikiwa naye yani ananifunzaga vingi na namuone na namwangalilia na namjifunzia iko vitu vingi.
Okay.
Nikimwona akiwa kwenye stage pale kuna vitu yani kuna vitu fulani hivi waga nazingatia ili mie ili na mi kesho yake niwe na perform niwe nikiperform vizuri hata kuliko yeye. Yeah. Yani mi kama mwanafunzi wake kwa ufupi, na ndio maana nikiwa naye kwenye show kuna maendeleo fulani hivi waga naona.
Okay, nimeona mmeanza na live pale bila chombo chochote, bila beat yoyote. Huu ni utaratibu ambao nyinyi mnaua mnaufanya au ni leo tu, mambo mengine huwa mnayaandaa na siku nyingine mabadiliko yani tuseme kila baada ya show?
Ya, so, inakutana na show au nafasi waga sometimes wengi wanaingiaga wakiimba bila instrumental au ya. Na ndio maana sometimes waga mtakiingia ku stage unaimba tu hata hivyo kakapeli ili wakusikia, wahakikishe kama unavyoimba ni kweli, kama ni kipaji chako, kama ni ile ile sauti yako, yani wakusikie ya vile.
Okay. Na vile vile watu ambao wameingia kwenye show ambayo sasa hivi ume perform, umeridhika nao, umeona ni wachache au ni wengi?
So mi nimeridhika nao sababu wamefurahi na walipata walichokuwa wanahitaji.
Okay.
Yeah.
Alafu kwenye Simba Gang tuna taarifa kwamba umeletewa msichana mwanamke ambaye mtashirikiana naye, huenda amesainiwa, tujapata taarifa rasmi, lakini inasemekana hivyo.
Hiyo taarifa unaweza kumuuliza boss au management, sababu mi ni msaini pale na siwezi nikajua wako wanasaini nani au wana mpango wa kusaini nani.
Okay.
Ya wakati Nahudumiwa nao kila kitu. Hilo swala la management mimi
Isi labda ni demo wako au ambao, maana wasanii nyinyi mnaanzaga vituko kama hivi afu baadaye vinalipuka huko mbele ya safari.
hapana, si kweli, si kweli, ya, si kweli.
Kweli. Bana, wakumbushe kwanza, hebu nipe akapela kidogo kwa sababu huenda kuna watu ambao tunazungumza sasa hivi hapa hawakuelewi, hawakujui huenda hivyo, lakini kupitia akapela ya wimbo ambao umekutambulisha vizuri waweze kupata kwa usalama vizuri.
Ya. Jewe nakunze umukobwa w'umunyamuja wumviriye ruguru, yambara neza akabego, atambuka neza asa n'akamarayika, uwo mubonye wese agahungabana. Nyitegereze neza ufate ukuboko, umwenyurire nanje ndagutwengere, ntambira nanje nkuririmbire, ndaba nanje meze ndakura. Ya, kama hiyo.
Okay, bana nimeona bana mimi nikupongeze sana, lakini kitu ambacho mimi nadhani niseme niweze kukupa hari na kuweza kufanya jitume sana na kuweza kutoa vitu ambavyo vinaweza vikageuza hii industry ya Burundi. Hivi ni kitu gani ambacho sasa hivi umekiona kama kuna upungufu fulani ambao umetokea kwenye game la muziki wa Burundi na utakwenda kurekebisha ili uweze kufanya vizuri tofauti na watu wengine ambao wanafanya sasa hivi?
So vilivyobadilika ni vingi sana, ila Mungu akituzidishia uhai tuna mengi sana ambayo tunataka kugeuza, na ndio maana tumekaa kimya muda mrefu ili tujipange na tujue watu wanataka kitu gani na nchi yetu inataka kitu gani, ili mziki uonekane kama uko kwenye hali ya juu.
Okay.
Yeah.
Kitu gani
Kimaandishi, kimaneno, kimaandishi, hata kistaili pale, kila kitu kiko tayari na mkaa kama wakawa kula soon na kuja na kitu kikubwa sana na kila mtu ataamini.
utakuwa peke yako au utakuwa na msanii?
Hapa nitakuwa peke yangu kabisa.
Utasimama peke yako.
Ya, najiamini kabisa kama Aslion. Ya.
Hivi mitandao yako ya kijamii nani huwa anajibu message, anaposti vitu ambavyo tunaviona kwenye akaunti zako?
So waga tu management wagi na posti, hata mwenyewe nakuaga na posti, sababu inabidi sometimes mwanamuziki mwenyewe anajibrand, si mpaka nisubiri mtu fulani hivi aposti au ya kama ikibidi ana posti au mimi na posti tu.
Okay.
Ya.
Na nimeona bosi wako ana madansa. Vipi kwa upande wako madansa wapo au mnatumia wale wale ambao bosi wako anatumia?
So madansa wako japokuwa sijaanza watumia, kuna vitu fulani bado ningali narekebisha, na ndio maana nimesema nimekaa muda mrefu, lakini yatakayokuja nyuma yatakuwa makubwa sana zaidi.
Hayo ambayo unayarekebisha ndio watu wanataka kuyajua, unayarekebisha nini?
Wasubiri tu muda, kila kitu ni muda wako, aga muda tu kifika tu ataona kama nimesema ukweli au uongo. Yani watajua Simba Gang, wataonaga nguvu ya Simba Gang inafikaga wapi yani. Yeah.
Eba ukiachana na Lolilo pale Simba Gang nani ni kiongozi, naweza nikasema manager, kwa sababu Lolilo yeye ni msanii wa Simba Gang na ni bosi, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanatakiwa wawe wawepo pale. Hivi ukiachana na Lolilo, nani mwingine ambaye anasimamia mchongo wa Simba Gang?
Ya, pikitoka Lolilo, nadhani hakuna, japokuwa management imejieneza, kuna wanaofanya mavideo, kuna wanaofanya ma audio, kuna na wenye wanatafutaga promo, wanatafuta promo, wanao posti, wanaotengeneza makava nini ya. Ila kama Lolilo hayupo, yani management haipo, sababu yeye ndo anayo ipresent na ndo boss tena.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao hivi kuna kitu ambacho unahisi sijakuuliza hiki mashabiki wanatakiwa kijue.
So endapo kipato tanitafuta tena na
Inawezekana kipo uniambie sasa, uambie mashabiki huyu jamaa kuniuliza kitu fulani. Na mimi washabiki wangu natakiwa wakijue.
hapana, ninachoweza kuambia mashabiki wangu ni kwamba kitu ambacho kinakuja yani hakilinganishwi, hakipinganishwi, hata Simba mwenyewe bosi hajawahi.
Okay, niambie sasa mitandao yako ya kijamii unaitwaje? Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube wanakupate vipi ili waweze kukusupport?
Yani ni Facebook ni Aslion, Burundi kwa ufupi.
B T B D I.
Ya na page yangu ni hivyo hivyo, hata kwenye YouTube ni hivyo hivyo, hata kwenye Twitter ni hivyo hivyo.
Okay. Okay. Kwa hiyo mtu akikuandikia na kupata.
Ya, ananipata bila
Wewe mwenyewe unajibu au kuna mtu mwingine anajibu?
mimi mwenyewe ndo najibu, mimi mwenyewe ndo nakuaga nafuatilia tena.
Maana wasiwe madada anakutongoza kumbe anatongoza mtu mwingine.
Hatari fa.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru sana bana.
Okay. Bana, kama ulivyomsikia Aslion Mgiza alivyokuwa anazungumza na mambo mengi tumechonga naye, umeyasikia mwenyewe, na kikubwa tu ni kuweza kusupport vilivyopo hapa nyumbani na kuweza kuvikuza ili tuweze kulingana na wale wasanii ambao unawapenda kutoka nje. Bana, mimi ni mfano mtangazaji, ukiwa na pumzi fupi unaweza ukaniita tu M28, inakuwa sio mbaya sana. Alafu nyuma ya kamera bana, hizi video bana, kuna mtu ambaye anaziwezesha bana. Kuna jamaa anaitwa Juma Cristiano, huyu ndio pekee ambaye anatufanya tuonekane vizuri kama unavyoona marangi rangi, mfano mweusi lakini naonekana kama sijui mtu kutoka wapi, sijui Europe. Ni jamaa ndio anawezesha hichi kitu. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kinachofuata, usikose bana. Hii ni Platform Show.
Platform Show. Platform Show.